Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunakwenda kuzungumzia habari ya mto Frati kwa vizuri zaidi na vita inayoendelea katika Israeli na sehemu zingine. Amen. Ili tujue Yesu anakuja lini. Amen. Kwa kusoma Biblia, sawa? Kwanza sasa twende tusome Timotheo 1 hapa mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 7 anasema hivi: kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine. Amen. Wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani, basi ufanye hivyo. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani sio na unafiki. Wengi wakiyakosa haya wamegeukia maneno ya ubatili, wapenda kuwa walimu wengi kwa sheria, ingawa hawafahamu wasemayo wala mambo yale wanenayo kwa usabiti. Amen. Amen. Unaona, eh? Tunataka watu waache kufundisha watu elimu nyingine kuhusu kuja kwa Kristo, wanaowapotosha kwamba Yesu hajui siku wala saa. Twende katika Biblia tuone namna ilivyokuwa. Amen. Wakati wa vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia, watu walisema ni mwisho wa dunia, kwa sababu ndio ilikuwa vita ya dunia, dunia nzima. Sawa. Wakasema ni mwisho wa dunia. Wako watu walisema hivyo, japo hujawasikia. Wakati wa mwaka 2000 wa Y2K watu wakasema ni mwisho wa dunia. Sawa. Hata mimi niliwasikia. Walihamisha dunia hivyo. Amen. Sasa nataka twende tuone, sawa, vita inayoendelea Israeli, Palestina, Lebanoni, Saudi Arabia, yuko Uturuki, Ukraini, Urusi, vita zinazoendelea duniani, mafuriko, matetemeko, mnasema Yesu anakuja, si ndio? Sasa ngoja ni twende tusome niwafundishe ili mjue kibiblia tuko wakati gani. Maana kwa wakati huu ambao majanga makubwa yanakuja ambayo ni makubwa zaidi. Yaani kila siku zinavyoenda kwenda mbele kuna tukio linakuja kutokea ambalo halijawahi kutokea nyuma. Yaani zaidi ya lile ambalo liliwahi kutokea. Ndio kitu ambacho vinafanyika. Sawa. Na ndio maana ametuma mjumbe wa agano ili kuwafunulia na kuwafundisha kwa nia njema tu watu wakawa wanajua kwamba tuko wakati gani. Sawa. Biblia ukisoma bila kuwa na mafunuo hautakaa uelewe daima. Sawa. Lazima Mungu aliyewatuma wanafunzi wake manabii kuandika Biblia, yani Mungu aliyewatuma manabii kufundisha na kuandika, alafu Mungu akainua watu wengine kupata vile vitabu na kuviandika, ndio huyo huyo anatakiwa akufundishe wewe, akufunulie kwa nini hichi kiandikwa hivi, kikawekwa hivi, ndio utaelewa. Amen. Sasa hivi tuko katika muhuri wa 4. Kama nilivyofundisha kwenye ibada, tuko kwenye muhuri wa 4. Sawa. Muhuri wa 4 unasema mauti na kuzimu wameachiliwa kuua robo ya nchi kwa njaa, kwa tauni na kwa hayawani wote wa nchi, kwa upanga wote. Tukisema hayawani maana yake vita, magonjwa, mafuriko. Sawa. Sasa huo ni muhuri wa 4. Hayo matukio yanatokea duniani na watu wakiona watasema Yesu anakuja. Hawajui kama kibiblia tuko katika muhuri wa 4. Ili tupate hesabu ya kuja kwa Kristo lazima ujue hii mihuri inavyofunguliwa na iko, yani sasa hivi tuko kwenye muhuri wa ngapi? Lazima ujue. Amen. Nakuja kwenye mto Frati huko. Sasa baada ya muhuri wa 4, muhuri wanasema mauti na kuzimu ameachiliwa kuua robo ya nchi. Sawa, huo ni muhuri wa 4. Alafu tarumbeta ya 6 na yenyewe inasema hivi, wale malaika wanne wakafunguliwa mto Frati kwenda kuua theluthi ya wanadamu. Alafu juma la sita ambayo ni kitasa cha sita, inasema malaika wakafunguliwa, malaika wale malaika wenye roho za vyura wakafunguliwa, wakaruhusiwa kwenda kuwadanganya wakuu wa nchi, marais, ili wapigane vita. Ndio ile vita ya Armagedoni, sawa? Yaani huku wameruhusiwa, wamechonganishwa marais waanzishe vita, alafu huku kuna roho ambazo zinaenda kuua watu katika ile vita. Unaelewa kitu hicho kilichotengenezwa? Yaani kila kitu kinajitegemea. Yaani process, kuna process ya malaika kwenda kuchonganisha vita, alafu kuna process ya malaika kwenda kuua watu baada ya vita kuanza. Umeona vitu hivi tofauti? Sasa Biblia inasema tarumbeta ya sita, wale malaika wanne ndio watakaotumwa duniani kote kuua theluthi ya wanadamu, yani theluthi ya wanadamu. Muhuri wa nne anasema kuua robo ya nchi, maana kila nchi itaguswa. Muhuri wa tarumbeta ya sita anasema kuua theluthi ya wanadamu, maana yake wanadamu wote dunia nzima, maana yake. Umeelewa? Sasa je, sisi tuko sehemu gani katika hii vita inayoendelea katika Israeli, katika Urusi na sehemu zingine zote? Tuko katika muhuri wa nne. Usitufosi, twende kwenye tarumbeta ya sita. Muhuri wa sita ni Yesu anarudi. Wakati Yesu anarudi ndio shetani anachonganisha wafalme wa dunia kupigana. Kwa hiyo unyakuo unapotokea, vita inatokea duniani. Sijui unanielewa? Yaani baada ya unyakuo kutatokea vita ya dunia, Armagedoni. Sawa? Hiyo vita ni baada ya kanisa kunyakuliwa, sio sasa. Sasa hivi matukio na matetesi ya vita yatakuwepo kwa sababu ni muhuri wa nne. Niliwaambia kwamba sasa hivi tuko kwenye ziki kuu ya Mungu, hesabu ya kimungu ya ziki kuu, kwa sababu hesabu za kimungu sasa hivi tuko kwenye mwaka 1335 katika zile siku 2500, 1290 imeshaisha. Tuko kwenye 1335, tunaenda kuitafuta ziki kuu ya kibinadamu, tunaenda kutafuta unyakuo. Lakini kimungu tuko kwenye 1335 ambako sasa hivi tumeshamaliza 2000, tumebakisha ile 500. Sawa, tumebakisha ile 500. Sasa ile 500 ambayo tumeibakisha, sawa, ndio tunaenda kuitafuta unyakuo. Amen. Na hiyo 500 iko kwenye muhuri wa ngapi? Muhuri huu wa ngapi? Huu wa 4. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, ndio maana nikwambia sikia. Yaani hivi huwezi kuelewa. Sikia nikueleweshe. Wakati muhuri wa 4 unafunguliwa, sawa? Tarumbeta ya tatu inasemaje? Muhuri wa 4, tarumbeta ya tatu. Maana yake sasa tuko kwenye tarumbeta ya tatu. Angalia ndio uelewe kitu ninachokuelekeza hapa. Muhuri wa sita, muhuri wa tano, ili kuja muhuri wa sita, muhuri wa tano, dunia inatiwa giza. Ngoja tusome hapa. Amen. Mimi sikufundishi kwa kuangalia matetesi ya vita, na kufundisha kutoka kwenye nini? Kwenye Biblia na wakati ulionao. Matetesi ya vita yapo kila siku. Amen. Yapo kila siku. Twende tusome Mathayo, Ufunuo 6, Ufunuo 6, twende tusome hapo. Ufunuo 6 anasema nikatazama, na alipofungua muhuri wa tano, na alipofungua muhuri wa tano, Ufunuo 6 mstari wa 9 pale. Na alipofungua muhuri wa tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda wa waliokuwa nao. Sikia. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola watakatifu, mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki yetu damu haki yetu, damu yetu haki yetu juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe Wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Nami nikaona alipofungua muhuri ya sita. Huu muhuri wa ngapi? Wa tano. Muhuri wa tano, Yesu anaenda kusalimia watakatifu. Yaani maana yake Yesu mpaka sasa hivi bado hajaonana na watakatifu. Sio wewe ambaye unanyakuliwa, sio wewe ambaye unachukuliwa leo unaenda mbinguni kushuhudia mbingu na kuzimu na kukutana na Yesu. Wale waliokufa tukashuhudia msiba wao wakazikwa wakaenda mbinguni hawajakutana na Yesu. Kwa hiyo wewe, Mungu ni walio hai. Kwa hiyo wewe ambaye uko hai ndio leo unashuhudia kwamba umekutana na Yesu, Yesu amekuagiza hivi, lakini waliokufa kabisa ambao hawako hai wako mbinguni hawajakutana na Yesu mpaka leo. Kwa hiyo muhuri wa tano Yesu anaenda kukutana nao, ndio wanapewa mavazi kwa ajili ya sherehe, yaani wanaandaliwa kwa ajili ya unyakuo. Muhuri wa tano. Sasa tuko kwenye muhuri wa nne. Wewe unasemaje Yesu anakuja? Unasemaje kwamba vita ya Israeli kwamba Yesu anakuja kesho, anakuja lini? Sikia. Sawa. Huo ni muhuri wa ngapi? Wa tano. Twende kwenye tarumbeta ya ngapi? Ya tano. Uone, alafu turudi kwenye Mathayo. Amen. Sasa hivi tuko kwenye tarumbeta ya ngapi? Ya tatu. Haya. Sasa tarumbeta ya tano hii inasema hivi. Na malaika watano nikaona malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi na tanuru kubwa juu ya anga, vikatiwa jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimo. Unanisikia vizuri? Tarumbeta ngapi? Ya tano. Kuzimu ikafunguliwa, kiti cha enzi kikafunguliwa cha kuzimu. Maana yake shetani amekusha ruhusiwa sasa. Moshi ukatoka kuzimu. Ule moshi unaotoka kuzimu ukatia giza jua na nini? Na anga lote likatiwa giza. Muhuri wa ngapi huo? Tarumbeta ngapi huo? Ya tano. Ikatiwa giza. Watu wakaanza kuuawa. Sasa hivyo muhuri wa tarumbeta ya tano ndio ole ya kwanza inafanya nini? Inaisha. Alafu muhuri wa sita sasa, kabla hajaanza anasema ole ya pili imekwisha anza, tazama naja kama mwizi. Maana yake muhuri wa sita, yaani tarumbeta ya sita inaingia. Sasa naomba na nini? Sasa anapo tarumbeta ya tano, umesikia tarumbeta ya tano anavyozungumza? Tarumbeta ya tano umesikia? Moshi ukatoka kuzimu, jua na anga lote likatiwa giza. Twende tusome Mathayo 24 na tusome Ufunuo 6 muhuri wa ngapi? Wa sita. Sawa. Mathayo 24 anasema hivi 29. Lakini mara baada ya ziki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu. Upo mpaka mbingu zitakapotikisika na nyota zitakapoanguka na jua litakapotiwa giza. Jua litakapotiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, ndipo itakapoonekana ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu. Tarumbeta ya tano, kuzimu, moshi unatoka kuzimu unatanda duniani kote, dunia anga lote duniani inakuwa giza na mjua inatoa alitoa nini? Haina mwanga. Ndio hapa Yesu anasema Kwa sababu ni tarumbeta ya tano na ndio muhuri wa tano. Yesu anaenda kuwasalimia watakatifu, na ndipo hapo itakapoonekana ishara kuja kwa mwana wa Adamu, kwa maana kwamba jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitaanguka. Maana yake duniani kutakuwa na giza, nyota za mbinguni zitatikisika. Nini mbingu nini? Nyota za mbinguni zitaanguka, mbingu itatikisika. Ndio maana nikamwambia tutakapoiona jua la damu na nyama, yani giza la damu na nyama, kwamba duniani sasa hivi kuna giza. Na tunaishi tu, hakuna jua wala hakuna mwezi wala hakuna nyota mbinguni, yani ni giza. Hapo ndipo unahesabu miezi 6, na hiyo ndipo ndio ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu. Umeambiwa, anasema ndipo itakapoonekana ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu, ndipo mataifa ya ulimwengu watakapoomboleza. Yaani hapo ndio ishara ya kuja kwa Kristo. Ndipo dunia, watu wote duniani watakapoanza kulalamika na kulia baada ya kuona dunia ina giza, imetiwa giza mchana kama usiku. Hapo ndipo watu watakapoanza kuomboleza. Hapo ndio ishara nani ya kuja kwa mwana wa Adamu. Na sasa basi, huo ni muhuri wa ngapi? Huo ni muhuri wa tano. Hii tarumbeta ya tano ndio inazungumza hivyo, jua kutiwa giza. Ufunuo amesema na Mathayo, Yesu anawaambia kwenye Mathayo. Sawa. Nyota zitaanguka, jua litatiwa giza. Alafu muhuri wa tano Yesu anaenda kuwasalimia watakatifu, anawavesha mavazi kwa ajili ya kujiandaa kwenda kunyakua kanisa. Yaani kabla Yesu hajaja kutunyakua, anaenda kwanza kuwavesha mavazi ya sikukuu, mavazi kwa ajili ya sherehe wale walioko mbinguni kwanza. Alafu ndipo anakuja. Tukio linafanyika kwenye muhuri wa tano, ambapo muhuri wa tano huku dunia imetiwa nini? Giza. Na ndani ya giza hilo maana yake inachukua miezi 6. Ufunuo 6 sasa anasema, Ufunuo 6 anasema, Ufunuo 6 sasa anasema hivi: na alipofungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu. Tarumbeta ya sita anasema ole ya kwanza imekwisha pita, tazama ole ya pili inakuja. Heri aliye tayari, aliyevika, aliyejivisha mavazi, aliye tayari, nakuja kama mwizi. Umeelewa? Tarumbeta ya ngapi? Ya sita. Muhuri wa sita unasema nini? Muhuri wa sita unasemaje? Nikaona mbingu zikafanya nini? Zikatikisika. Alichoambia Mathayo, kukiwa bado jua lina giza, mwezi hauna mwanga, unazidi, yani maana yake umefifia, maana yake unaongezewa tena giza na matetemeko yanaongezeka tena. Hapa kwenye anaposema hapa, itakapoonekana ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu, mataifa wataomboleza. Hapo watu wataanza kulia, alafu tetemeko litakuja. Yesu anakuja kufanya nini? Kunyakua kanisa. Maana yake dunia si ina giza, na umesema kunyakua ni kama umeme, si ndio? Maana yake kunyakua ni kama, kwa dunia itakapokuwa ina giza, itatokea nuru ya ghafla, si ndio? Mwanga utatokea, pap! Watu watashangaa, mwanga huu ni wa nini? Baada ya miezi 6 itatokea mwanga ghafla, afu utapotea. Maana yake kama umeme, kama radi, chop chop, unyakuo umeisha. Sijui unaelewa? Yaani vile unavyoona usiku kuna giza, afu radi ikapiga chwa, itaisha. Ndivyo ilivyo. Katika dunia na giza, unyakuo utapiga pyap kama radi tu pyap. Mchana utakuwa kama usiku na usiku utakuwa kama, hakuna cha Marekani wala cha India wala cha wapi, wote ni giza, wote dunia ni giza. Alafu utapiga umeme kama radi, pia imeisha. Watu wameshanyakuliwa. Utaangalia ndugu yako hayupo, mtoto hayupo, nani hayupo. Kwenye muhuri wa ngapi? Wa sita. Hapo hapo kwenye muhuri wa sita, juma la sita linasema roho chafu zikatumwa kwenda Sasa hivi mto Frati umekauka kwa sababu ya hali ya hewa ya mazingira, sio kwamba muhuri wa sita bado. Sasa hivi kama itakavyokuwa dunia itakavyotiwa giza katika muhuri wa tano, katika nini, katika tarumbeta ya tano, lakini katika muhuri wa sita bado jua litatiwa tena nini? Giza. Ndio hivyo sasa hivi kama mto Frati umekauka, sawa, lakini bado mpaka muhuri unaohusika na mto Frati ufanye nini? Muda wake ufike, ndipo wale roho zile roho zitatolewa, zitaenda kuwagombanisha marais duniani, wafanye vita, alafu zitatolewa tena roho chafu kwenda kuua watu. Umeelewa? Yaani baada ya jua kutiwa giza, baada ya tarumbeta ya tano dunia kutiwa giza, sasa wanaruhusiwa kwenda kufanya nini? Kuua duniani. Hapo ndipo tunaona yule bwana nini anaitwa Baba Vanga alisema kwamba wanadamu wakatengeneza jua lao na mwezi wao. Hapo ndipo watakapotengeneza jua lao na mwezi wao, baada ya kanisa kuondoka, dunia kuwa giza, ndipo atakapotengeneza. Baba Vanga alisema akaona mwaka 4000 na mia ngapi sijui nini na nini, Ndio hicho kwamba baada ya dunia kunyesha. Kwa hiyo vita tatu ya dunia haitatokea mpaka kanisa linaponyakuliwa. Kwa hiyo vita tatu ya dunia inapokaribia ndio kanisa na kanisa likinyakuliwa ndio vita tatu ya dunia. Na sasa hivi ni matetesi na matetesi ya vita. Anasema wengi watakuja kwa jina langu na kujiita mimi ni Kristo, na wengine watasema Kristo yupo. Sikia andiko vizuri. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na utasikia nini? Yesu yupo. Vitu vitu tofauti, uelewe? Vitu hivi ni vitu tofauti. Kuna watu watasema njoo huku Yesu yupo, huku Yesu anaponya, si nini, umeelewa? Alafu kuna watu watasema mimi ni Yesu nimerudi. Anasemaje? Mtasisikia vita na matetesi. Yaani mtasikia kuna nchi fulani na nchi fulani inataka kupigana vita, lakini mtaona kuna vita. Vita na matetesi. Yaani kutakuwa kuna vita, watu wanapigana vita, na kutakuwa kuna hatihati ya kupigana vita. Kuna wengine wanakuwa wanatisha wanapigana mikwala, nitakupiga nitakupiga, usinitishe usinitishe, si ndio? Na huku kuna wengine wanafanya nini? Wanapigana. Sawa. Alafu kuna ambao watakuwa wanasema njoo, njoo barikiwe, Yesu upo huku, njoo upokee muujiza, si ndio? Anasema usiwafuate. Alafu kuna watakao sema nini? Mimi ni Kristo. Umeelewa? Kuna watakao sema Yesu yupo huku, na kuna watakao sema mimi ni, atakasema mimi ni Kristo. Yaani ikifika wakati ule ambao watu wanasema kwamba mimi ni Yesu, ndio ujue ni wakati wa mwisho. Anasema kwamba wakati wa mwisho kutakuwa matetesi ya vita, lakini mtakaposikia mimi si niko huku, anasema huo ndio mwanzo wa nini? Ndio mwanzo, kwa sababu 2000 imeshaisha. Sasa tuko kwenye, tumebakisha 500. Kwa hiyo ndio tunaanza sasa kasheshe riziki kuu. Kwa hiyo mambo yanayotokea sasa hivi ni kwa sababu ni hesabu ya kimungu, lazima yale matukio ya ziki kuu yale lazima yataonekana, utayaona tu, kwa sababu tuko kwenye ziki kuu ya nani? Ya Mungu, katika maelfu tunatafuta mamia. Umenielewa? Ehe. Sasa anasema mimi ni Kristo. Tuna Yesu atongareni. Amekufa, si ndio amenyanyua kanisa, si ndio kaondokaje? Si hatuelewi. Yesu atongareni. Kafa. Kawacha waumini pale. Sasa sijui ameshindaje kuondoka nao. Sijui ameshindaje kuondoka nao. Hiyo Yesu akuja kunyakua kanisa, kafa kaondoka mwenyewe. Kawacha waumini. Tuna Yesu wa Tarime, Ngosha. Tunaye, yupo. Anasherekea na Wasukuma kule. Wanakunywa nini ile nini ile wanakunywa nini ile vibuyu kwenye vibuyu nini sijui nini maziwa si pombe si nini pombe si nini. Yesu yupo kwenye Tarime. Ndio uchungu umefanya nini? Mambo yameanza. Hapo chukizo la dunia imeshakusha nini? Kusimama. Leo umemwona Yesu yuko, Yesu wa Tarime pale, umemwona Yesu wa Tarime.
Tumemwona na Yesu mwingine sijui Ghana, sijui yule ni Musa Ghana kule ana kifimbo sijui. Watu wakishika majani watu wanagombania yale majani. Wanagombania yale majani. Sijui yule ni Musa sijui na kifimbo chake, sijui ni Yesu yule, sijui mimi hata sijaelewa ile habari. Sawa? Tumemuona. Na tumemuona Yesu wa Kenya. Tutaona mayesu wengi, watakuja mayesu wengi. Lakini Yesu amesema usiende, usisikilize watu. Lakini unajua ndio wakati umefanya nini? Umekaribia. Haya, leo umesikia kuna mjumbe wa agano la mwisho amekuja, Musa, anakupa hizi hesabu. Sawa? Anakuambia wakati unao katika Biblia. Ndio ujue kwamba pale anaposema chukizo, utakapoona chukizo la Danieli limesimama, asomaye na chukizo gani la Danieli limesimama? Israeli na Palestina, chukizo la Danieli. Mjumbe wa agano la mwisho anapokuja kukuelezea habari za Danieli wakati wa mwisho, ujue tayari mambo yameiva. Umesikia kuna mayesu wametokea Kenya, Tanzania, kesho tutasikia Yesu wa Uganda, kesho tutasikia Yesu wa Somalia. Na umesikia kwamba kuna mjumbe wa agano wa mwisho amefika, asomaye na afahamu, na anakueleza habari za Danieli wakati wa mwisho kuja kwa Kristo. Asomaye na nini? Na afahamu. Mambo yamekwisha simama, chukizo la Danieli limekwisha fanya nini? Limekwisha simama. Utasikia matetesi ya vita na vita, lakini ule muda bado. Alafu anasema hivi, jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga wake, nyota za mbinguni zitaanguka. Na hii ndio ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu. Kwa hiyo kama nilivyosema, kimafunuo tumesoma Biblia, lakini Bwana ametufunulia na kutuelekeza, na tumeisikia sauti ya tarumbeta, lakini wewe hujawahi kusikia. Mjumbe wa agano amesikia na amekuja kukujulisha. Tuko kwenye muhuri wa 4, tarumbeta ya 3, juma la 3. Amen. Sawa. Ilipofikia kwamba ilipokuwa kwenye hesabu ilipoenda kwamba muhuri wa pili, tarumbeta ya pili, juma la pili, ilitokea vita ya kwanza ya dunia. Kwa sasa hivi tuko kwenye muhuri wa 4, tarumbeta ya 3, juma la 3. Juma la 3 ambayo ni kitasa cha 3 kuhusu mto Frati. Kwa hiyo itakapofika muhuri wa 6, juma la 6, muhuri wa 6, tarumbeta ya 6. Yaani maana yake muhuri wa 6 Yesu anakuja, dunia inatikisika. Wakati huo tayari muhuri wa 5, tarumbeta ya 5, muhuri wa 5 Yesu ameshasalimia watakatifu. Muhuri wa tarumbeta ya 5 dunia imetiwa giza. Kwa hiyo muhuri wa 6 dunia inatikisika, giza linaongezeka, si ndio? Alafu nani, malaika wanaachiliwa mto Frati, juma la 5 malaika wanaachiliwa nani? Wanaachiliwa mto Frati kwenda kuwa theluthi ya wanadamu. Hiyo ni 5. 6 ndio wanaruhusiwa kuua wanadamu wote, kuchonganisha nani, wafalme wa dunia. Na huku tarumbeta ya 5, tarumbeta ya 5 ndio wanaruhusiwa wa roho naenda kuua watu, si ndio? Theluthi ya wanadamu. Alafu juma la 6 wale wanaruhusiwa kwenda kuchonganisha marais. Alafu muhuri wa 6 Yesu anafanya nini? Inatikisika, dunia inatikisika. Umeelewa? Umeona vitu vinavyoendana. Kwa hiyo 6 6 6 inatengeneza kitu kibaya kwenye dunia. Yaani inatengeneza tukio kubwa la dunia nzima. Amen. Kwa hiyo Yesu anapokuja, Armagedoni inatokea kabla ya nini? Ya kanisa kufanya nini? Baada ya kanisa kufanya nini? Kunyakuliwa. Kwa kanisa likinyakuliwa ndio Armagedoni inafanya nini? Ndio vita, kwa sababu muhuri wa 6, tarumbeta ya 6, juma la ole ya pili. Kama ilivyokuwa muhuri wa pili, muhuri wa pili, tarumbeta ya pili, juma la pili. Tuliona vita ya dunia kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Kwa sababu vile vitu vilifanya nini? Vilikutana. Yaani vile vitu ni vibaya. Yaani ile mihuri mibaya mibaya, zile target mbaya, yale maamuzi mabaya yamekutana siku hii wakati huu. Kwa dunia zimefanya nini? Ivurugike. Ukisoma muhuri wa pili anasemaje? Watu some muhuri wa pili ili ujue kwamba vita haijaanza leo.
Waliosema Yesu anakuja toka kipindi cha vita ya dunia, vita ya kwanza ya dunia, anasema na alipofungua muhuri wa pili nikasikia yule mwenye uhai akisema njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, yeye aliyempanda amepewa kuondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Umeona hesabu hizo? Huo ni muhuri wa ngapi? Watu waliuana, watu walikufa. Tarumbeta ya pili, malaika akatupa jiwe kwenye bahari, maji yote yakawa damu. Watu walikufa baharini, meli za kivita zilipule sana baharini, askari wengi walikufa baharini, maji yaligeuka kuwa damu. Au unataka iweje? Akapewa kuondoa amani ya nchi, na huyu akapewa kupiga nini? Bahari. Yaani ukienda baharini lazima ufe, ukiwa nchi kavu lazima ufe. Kuna nani, Juma. Juma ndio inahusu mambo ya bahari. Juma ambayo ni vitasa ndio inahusika na mambo ya baharini kule. Alafu tarumbeta inahusika na mambo ya milima. Kwa hiyo mlima ule ulipofunguliwa, ulipopigwa tarumbeta ya pili, kitu kikubwa kama mlima kikatupwa wapi? Baharini. Tarumbeta ngapi? Ya pili. Kitu kikubwa kama mlima kikatupwa, viumbe vyote vya baharini vikafa kwa maji. Na ya tatu na tarumbeta ya tatu nasemaje? Nyota kubwa ikatupwa wapi? Viumbe vingi vya baharini vika nini? Vikafa. Kwa hiyo sasa hivi vifo ni vingi, kwa njaa, kwa shida, kwa vita, vifo lazima viwepo. Haimaanishi kwamba Yesu ndo anakuja. Tuko kwenye muhuri wa nne, watu wanatakiwa wafe. Malaika na kuzimu, nini, mauti na kuzimu wameruhusiwa. Alafu tarumbeta ya tatu, nyota imeanguka baharini. Maana yake nchi kavu watu watakufa, baharini watu watakufa. Viumbe nchi kavu vitakufa, baharini vitakufa. Kwa hiyo muhuri unahusika na wanadamu, tarumbeta inahusika na ardhi, kitasa au juma linahusika na bahari, maji. Kwa hiyo vitu vitatu vikikutana pamoja hakutakuwa na nini? Amani. Amen. Kwa hiyo angalia muhuri wa nne, lakini tarumbeta ya tatu inasema kwamba nyota ikadondoka ikatupwa katika nini? Katika bahari. Theluthi ya viumbe wa baharini wakafa, kukawa na nini? Ile nyota ya pakanga ikatupwa baharini, alafu viumbe wa baharini theluthi wakafa. Na mtu atakaye kunywa maji atafanya nini? Kwa hiyo sasa utaona kutakuwa na vifo vya watu watakao kufa kwa nini? Kwa maji. Nasikia maji bwana yana sumu, watu wanakufa. 200, 300 ndio imeisha hiyo. Amen. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu lazima vikutane. Na lazima uwe na mafunuo. Kujua vitu kama hivi lazima uwe na nini? Na mafunuo. Ndio elewa. Kwani watu wana miaka mingapi wameanza kusoma Biblia? Waishaye kujuaga mambo haya? Sika siku anang'ang'ana, hakuna jua siku saa, hakuna jua siku saa. 1914 walisema Yesu anakuja, ile vita ya kwanza ya dunia. Hitler anataka kusimamisha dini moja, anataka kusimamisha nini? Rais mmoja duniani. Hitler anataka kusimamisha rais mmoja duniani. Kwa hiyo Yesu anakuja. Walisema hivyo. Miaka mingapi imepita? Miaka 80 imepita. Sawa. Miaka 80. Kwa hiyo muhuri wa tatu umefunguliwa mpaka leo ni miaka 30. Kwa hiyo muhuri wa pili umefunguliwa mpaka leo ni miaka 80. Lakini ile vita ilipotokea duniani wakasema Yesu. Na sasa hivi muhuri wa nne ni yale yale. Wanasema Yesu. Bwana, waliosema Yesu anakuja 2026 tunasubiriana hapa hapa. Na waongojea hapa hapa. Bwana, ikifika 2026 mwezi wa kwanza tunataka tuone jini jua limetiwa nini? Giza. Maana yake mwezi wa sita kanisa linafanya nini? Linanyakuliwa. Na unasema Yesu anakuja kesho kwa sababu umeona hii vita ya Israeli Palestina. Sasa tuambie. Usituambie kwa kubahatisha. Biblia imeshatueleza wazi. Jua itatiwa giza. Tuambie lini jua linatiwa giza. Tujiandae. Sio vita ya Palestina na Palestina. Hiyo Yesu alishasema nyuma huku kashamaliza. Kinachofuatia ni giza, alafu Armagedoni. Tuambie kabla ya vita ya dunia lazima dunia ifanye nini? Itiwe giza.
Sasa wewe mnakaa kusema tu vita ya dunia, vita ya dunia, wakati tunaona watu jua linawaka kila siku, watu wanaanika mipunga yao, michele yao, wanaendelea kula kuku, wanaendelea kuanika mishikaki, wanasema Yesu wewe kuja kwa Yesu sio kitu cha mchezo mchezo. Mjumbe wa agano la mwisho nipo hapa kuwaelimisha, kuwafundisha. Na tutatengeneza mabango na yanaelezea hizi habari tunazo, ili mtu akisoma tu bango anakuwa ameshaelewa moja kwa moja, inaja kumuelewesha. Amen. Ndio kampeni, ndio uamsho. Sasa haya yote hesabu tunayapiga, mtu anapinga. Tuambie unavyopinga wewe, hebu tupe maelekezo ya kwako wewe kuhusu hiyo mihuri. Tuko kwenye muhuri wangapi sasa hivi? Na hii mihuri inaendaje ili Yesu aje, na ina maana gani? Kuna mmoja niliwahi kumuuliza. Akaniambia ule muhuri wa sita, tarumbeta ya sita anaposema naja kama mwizi. Tarumbeta ya saba alipokuja ameshuka na farasi akiwa amevikwa mavazi, ameandikwa jina asilolijua mtu. Anamuuliza huyu ni nani? Anasema huyu ni shetani. Na alafu ni mchungaji. Muhuri wa kwanza, ule muhuri wa kwanza ule. Tena yuko YouTube na nyewe mnamsikilizaga. Ule muhuri wa kwanza anasema, alipofungua muhuri wa kwanza nikaona farasi mweupe na aliyempanda ana uta, si ndio? Ehe. Kwa hiyo hapa anasema uta ni upinde wa shetani. Kwa hiyo huyu ni shetani ndo amevaa nini? Upinde, ameshuka. Alafu ule nani tarumbeta saba pale Yesu anaposhuka amevaa mavazi meupe na jina asilolijua mtu, pale ndo anasema ni nani? Kwa sababu ameandikwa mavazi, ameandikwa yeye ni nani? Yeye mwaminifu. Si ndio? Kwa hiyo anasema alivyosikia ameona anashuka na farasi na mavazi meupe ameandikwa yeye ni mwaminifu, huyu ndio Yesu. Lakini muhuri wa kwanza unafungulia Yesu anakuja duniani na kwambia yule alikuwa ni shetani, sio Yesu. Yaani kwanza ujiulize kwamba amepanda farasi mweupe na amevaa nini? Uta, taji, sawa? Aise, alafu ni mchungaji. Yuko YouTube, watu wanamsikiliza. Sasa Mungu awasaidie sana. Sasa huyo nilimuuliza tutafsirie muhuri wa pili na tarumbeta ya saba. Akasema tarumbeta ya saba ndio kuja kwa Kristo. Tarumbeta muhuri wa pili ni nani? Ni shetani. Sasa ndugu yangu, sijui mimi nikufahamishe, sijui, yani sijui mimi utanifundisha nini hapa ili tukuelewe, ili upingane na cha kwangu ninachokifundisha. Amen. Mungu akubariki sana. Hiyo ni nilikuwa nakupa kuhusu mto Flati, kile kinachotokea mto Flati na kinachotokea katika vita ya Israel na Palestina ambayo watu wanasema Yesu anakuja. Usidanganywe, usipotoshwe. Amen. Wote sikiliza mjumbe wa agano anachokueleza kuhusu kitabu cha Ufunuo, kuhusu Biblia. Biblia bila kuwa na ufunuo huwezi kuelewa. Hakuna mtu ambaye alikuja kufundisha akasema kwamba ile hesabu ya siku elfu mbili mia, siku elfu, nyakati mbili na nusu wakati 2500 ndio ile ile 1300 290 na 1335 imegawanya mara mbili. Kuna mtu alisha kukuambia? Lakini mimi leo nimekwambia elfu mbili nyakati mbili na nusu wakati 2500 ndio hiyo hiyo 1290 1335 imegawanya mara mbili. Mimi nijuaje kama imegawanya mara mbili? Nimefunuliwa na Mungu. Sasa kama hujafunuliwa ndio hivyo sasa utakaa unafanya nini? Unakaa unabishana bishana. Mimi nimejuaje kama huu ni muhuri wa nne? Mimi kama mjumbe wa agano la mwisho nimeenda mwenyewe kushuhudia muhuri ukifunguliwa, na nikamwambia Bwana usifungue, kwa sababu niliona dunia inaenda kwenda kuchafuka. Lakini haimaanishi kwamba ndio nini? Ndio kuja kwa Kristo. Yaani maana yake msimamo na hesabu za kuja kwa Kristo bado zinajitegemea peke yake. Amen. Mungu akubariki sana. Dakika ngapi?